Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Karibu sana mtazamaji wa MCL Digital. Hii ni MCL Matukio na ni Alhamis ya Oktoba 18 mwaka 2018. Karibu sana na kuletea muktasari wa habari kubwa zilizotokea siku ya leo. Ungana nami David Moses. Wabunge wa chama kikuu cha upinzani Tanzania Chadema, Saed Kubenea mbunge wa Ubungo na Anthony Komu mbunge wa Moshi Vijijini, leo wamevuliwa nafasi zao za uongozi. Naibu katibu mkuu wa Chadema Bara John Mnyika ametangaza uamuzi huo leo katika mkutano na waandishi wa habari ambao wabunge hao waliutumia kuomba radhi juu ya mpango wao hasi dhidi ya meya wa Ubungo Boniface Jacob, wakibainisha hawakuwa na nia ovu. Kubenea na Komu katika siku za hivi karibuni wamezua mjadala ndani na nje ya chama hicho kwa kile kinachodaiwa kuwa ni sauti yao iliyokuwa ikisikika wakipanga mpango hasi dhidi ya Boniface Jacob, meya wa Ubungo.
3 mwezi Oktoba mwaka 2018 ilisambaa clip ya sauti au voice note ikianzia katika kundi la WhatsApp liloitwa Kanda ya Kaskazini na baadaye kusambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ikihusisha mazungumzo ya wabunge wawili wa Chadema, Mheshimiwa Anthony Komu na Mheshimiwa Saed Kubenea. Kufuatia kusambaa kwa ujumbe huo ambao ulikuwa na maudhui yenye kuashiria utovu wa nidhamu, kamati kuu ya chama iliitishwa na ikafanya kikao chake jana, na katibu mkuu wa chama kwa niaba ya sekretarieti ya chama aliwasilisha taarifa kwa kamati kuu kama sehemu ya ajenda juu ya tuhuma za utovu wa nidhamu kwa waheshimiwa wabunge hawa wawili niliowataja. Kamati kuu ya chama kwa mujibu wa kanuni ya chama kifungu cha 6.52d iliwaita wabunge hawa wawili kuja kujieleza mbele ya kamati kuu ya chama juu ya tuhuma za utovu huo wa nidhamu uliotokana na sauti hizo ambazo zilisambaa. Na waheshimiwa hawa wabunge wawili walifika mbele ya kamati kuu kujieleza na kuhojiwa, na walikiri mbele ya kamati kuu ya chama kwamba sauti zilizosikika ni sauti zao, na kamati kuu ya chama ikawahoji kwa muda mrefu. Hatimaye kamati kuu ya chama ikafikia maamuzi kuhusiana na tuhuma ambazo zilielekezwa juu yao ya kuwakuta na hatia ya ukiukwaji wa katiba, kanuni na maadili ya chama.
Mamia ya waombolezaji wamejaa wakisubiri kuwasili kwa miili ya watoto watatu waliofariki ndani ya gari bovu katika mtaa wa Njaro, kata ya Temeke, jijini Dar es Salaam. Miili ya watoto hao Jamila Mohamed mwenye umri wa miaka 9, Amina Kunambi mwenye umri wa miaka 7 na Yusuf Suleiman mwenye umri wa miaka 3 ilikutwa juzi ikiwa kwenye gari bovu aina ya Toyota Mark II baada ya kutoweka kwa zaidi ya siku 3. Akizungumza na MCL Digital leo, mwenyekiti wa mtaa wa Njaro Amina Mlewa amesema waombolezaji wamesubiri miili hiyo iwasili ili waanze taratibu za mazishi. Wanafunzi 14 kati ya 21 wa shule ya msingi Imako Vision Waliokuwa wamelazwa katika hospitali ya mkoa wa Geita baada ya kupigwa radi wakiwa darasani wameruhusiwa kutoka hospitali. Tukio la wanafunzi kupigwa radi mjini Geita lilitokea jana wakati wanafunzi hao wakiwa darasani na kusababisha wanafunzi 6 kufariki dunia na kujeruhi 21 na walimu wao wawili. Akizungumza na MCL Digital leo, kaimu mganga mfawidhi wa hospitali hiyo Moses Simon amesema wanafunzi wengi wamepata majeraha miguuni na shingoni. Na katika michezo na burudani, kamati ya Olimpiki Tanzania TOC imekitaka chama cha judo Tanzania JATA kuhakikisha kinakuwa na uwakilishi mkubwa kwenye michezo ya Afrika mwakani na Olimpiki 2020. Katibu mkuu wa TOC Philbert Bayi ametoa kauli hiyo wakati akifungua kozi ya makocha inayotambuliwa na shirikisho la kimataifa la judo IJF.
3 4 1 2 3 4 1 2 3 4.
Hadi hapo, huo ndo unakuwa mwisho wa MCL Matukio kwa siku ya leo. Tutakutana tena wakati mwingine. Ukitaka kupata habari hizi kwa ndani, zitafute kwenye magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Ukitembelea tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii, utaendelea kupata mwendelezo wa habari hizi. Hadi wakati mwingine, nikutakie jioni njema.